Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Moja kati ya vitu ambavyo nimekuja kuvipata kuhusiana na hili sakata la Tanasha Donna Oketch kuongeza shepu, kuna kampuni moja inaitwa Vitaglow ambayo inaonekana kufanya mambo yote haya. Mwingine anasema nani hataki awe kama Zari? Yani nani hataki awe kama Zari? Sasa kuna picha moja ambayo Team Zari waliweza kuiweka, wakasema the stunning and beautiful Tanasha getting our signature Vitaglow IV, yani Vitaglow 4 kwa Kirumi na kuweka water, alafu akasema grow witty this winter, alafu wakaandika what is Vitaglow, wanauliza nini maana Vitaglow. Wakasema kwamba it contains a high dose of the master antioxidant glutathione as well as vitamin C, helping your skin detox and glow from within. It also cleanses vital organs, all while improving the appearance of your skin, hair and nails. Au sio? Sasa bwana, ujumbe ukaandika nani hataki awe kama Zari? Yaani ni kwamba hawa ni wana product ambazo zinawafanya waweze kuwa vizuri kwa sababu wana dozi ambayo inakuwa ni nzuri, ambayo pia ina vitamin C ambayo inasaidia ngozi zako, au sio, kuwa nzuri. Afu akasema kwamba inasaidia zile organs na pia kuweza kuziimprove, yani inafanya ile ngozi yako ile iweze kuwa nyororo na nzuri pale unapoonekana, lakini pia hata nywele pia zinaonekana kuwa ni nzuri ambazo zinavutia, lakini bila kusahau kucha. Sasa hawa Team Zari akasema kwamba inaonekana Tanasha anataka awe kama Zari. Na kwa nini anasema hivi? Zari kwa umri alionao ni kwamba amekuwa akitumia hizi product. Sijasema kama ni product hizi, lakini kuna product ambazo anatumia ambazo zinamfanya aonekane kwamba ni mtu ambaye bado ni binti mdogo kabisa, na kingine hata nywele zake zinaonekana ni nadhifu muda wote, lakini pia zinamfanya hizo products zinamfanya aweze kuonekana mdogo siku zote, kwa sababu zinamsaidia hizo organs ambapo hata kucha, nywele, ngozi zote zinamfanya aweze kuwa mrembo. Sasa wakasema kwamba Tanasha anatumia product hizo kwa ajili awe kama Zari. Sasa mmoja akasema skin lighten, yani maana yake skin inakuwa ni ambayo inang'aa sana. Mwingine akasema yes, yani inakuwa angavu. Mwingine anasema hivi hawa wadada wanatafuta nini, lakini wapendeze leo kesho ndo watajua hawajui. Haya, mwingine anasema hapo alikuwa anafanya nini jamani, da. Haya, mwingine akasema kwamba alikuwa hospitali jamani, mwacheni. Alikuwa acheni kama anasema ulikuwa unasema ati ni filters. Anasema kwamba ati ni filters. Of course filters inapita, au sio? Yani filters inapita. Yani maanake kwamba akitumia hizo product zinamfanya aonekane kama anatumia filter lakini inapitiliza. Mkisema an empty Zari wanna be to Pastor Tanasha, soon to be prophetess imaginary Grammys. If you want a man like Diamond to respect you, work hard, build your own empire and set your standards. Kwamba wewe pastor, yani unamuita Pastor Tanasha jamani, kwamba soon to be prophetess imaginary Grammys, yani kwamba anakuwa ni nabii ambaye ana imagine kuweza kupata Grammy. Akasema kama unataka mwanaume kama Diamond kuweza kuheshimu, fanya kazi, jenga himaya yako, lakini pia Iseti standard yako, yani value yako iweze kuwa juu. Mwingine akasema glutathione for what I thought she is a mzungu. Mwingine anasema kwamba anatumiaje hiyo ndio nilitaja hapo kwamba nilikuwa nafikiria lakini yeye ni mzungu tayari. Mwingine ha huo ati baba yake si mzungu, yani kwa nini tumie hizo product wakati baba yake ni mzungu? Mwingine akasema she is a young and beautiful, the problem is that she is not like others who exchange men like clothes. Kwamba yeye ni mdogo na mzuri, lakini tatizo ni kwamba yani yeye sio kama watu wengine, anawabadilisha wanaume kama nguo. Haya, mwingine sema beauty with the plastic china. I say hatari sana. Mwingine sema nobody want to be like that, may be you. You just obsessed with Tanasha, though she is quiet, post after post, get life woman, who do you gain from this? Kwamba hakuna mtu anataka kuwa kama Zari, labda wewe unamfanya Tanasha, unamzungumzia Tanasha sana. Yeye amekuwa kimya akiposti picha na picha nyingine akiweza kuenjoy maisha yake, achana naye. Mkisema ila huyu dada ni mzungu tayari, dada huyu mzungu tayari. Mkisema haya, mwingine anasema wanapambana sana lakini hawataweza abadan, yani wanapambana sana hawataweza abadan, hawawezi kuwa kama Zari. Haya, mkisema Chibu ataua hawa wa mama. Mwingine akasema alikuwa anaongeza trako. Mwingine hakuna haki pia wewe wanataka. Mwingine Diamond ana kazi kweli kweli, lakini roho yake kwatu iko kwa Zarina tu. Yani Diamond roho yake kwatu iko kwa Zarina tu. Mwingine anasema kwamba ukiwa na pesa jipende, mwacheni Tanasha anaga drama, mrembo wa watu. Jamani, wamwache Tanasha hana baya. Mwasema yani hili ndo libaya kweli, halina sura shepu na ya kabati na hayo manywele kama jini mzee. Kitu Zari bwana, unapenda muangalie tu, unatia hamu. Huyu dada huyu Tanasha ndio maana Mondi kamkimbia mapema akarudi kwa Zari. Safi sana, kuna kitu roho inapenda Zari. Mondi ndio habari ya mjini, na usio haya. Yani anasema kwamba huyu havutii kama ilivyokuwa kwa Zari. Anasema hapo kwenye sura mme mwenyewe wivu to be honest, Tanasha na sura nzuri, labda mseme kingine. Zari ndo ana masikio kama punda na miguu yake kama mgongo wa tembo, ila tusemi tunatizamana to shine. Wengine kanichekesha sana shabiki, I say hatari sana. Haya, wakaweza kumjibu hapa, comment zikawa ni nyingi sana. Sasa issue ni kwamba wanasema kwamba Tanasha anataka kuwa kama Zari, lakini yeye mwenyewe hajathibitisha. Manake muda wote anaweza kukanisha kwamba mimi siwezi kuwa kama Zari kutumia product ambazo zinamfanya aweze kuwa beautiful, au sio? Kwa hiyo Team Zari wamesema kwamba yeye ameonekana kutaka kuwa kama Zari. Anyway, waidondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.